Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuganda kwenye Kimasomaso, kipindi ambacho kinaweka wazi mambo ambayo labda mwingine ataogopa kuyasema, lakini tusipoyasema nani atayasema? Lazima tusaidiane, na ndio maana tuko hapa kwenye Kimasomaso. Ujumbe wako katika Twitter, tumekuuliza katika mtandao wa Twitter kama wanavyosema wa siku hizi, je, unadhani wanandoa wa siku hizi wanastahimili kiapo cha kwa raha na kwa shida? Je, unadhani wanandoa wa siku hizi wanastahimili kiapo cha kwa raha na kwa shida, ama ni mbwembwe tu madhabahuni mbele ya watu kuzungumza alafu wakiondoka basi? Wacha tuone umesemaje katika mtandao wa Twitter. Moja ni yake Francis Mwema Kasina, anasema siku hizi ni pesa bwana, ukikosa pesa unakosa mapenzi. Sijui maoni yake huyu Francis. Ukikosa pesa unakosa mapenzi. Margaret Githinji, ama ukipenda Margaret Githinji, anasema la hasha, inafaa kuwa kiapo cha kwa raha tu, wakati wa shida hayupo ama si yupo. Kiswahili chake kidogo pale kimeleta shida. Huyu ni Boniface Ongwara anasema la, mume akimzoesha mkewe mapenzi, akimzoesha mkewe au mpenzi na vitu vizuri vizuri, amesema nzuri nzuri vizuri vizuri, wakati wa shida lazima atamwacha. Kwa hivyo shida ni kumzoesha. Nyingine ya nani hapa? Nyingine ni ya Colin Nyandiwa. Colin Nyandiwa anasema la, ni kwa sababu wengi wao huvunjika tu baada ya dhiki kunukia. Dhiki kunukia, wengi wao huvunjika, mandoa nyingi huvunjika. Huyu mwingine ya mwisho katika kiwambo chetu ni yake Kedode David Visaho, anasema at Lofty Matambo, sio wote, wengi huingia kwenye ndoa kwa sababu wameona wenzao katika ndoa pasipo kujua changamoto katika hiyo ndoa. Hashtag Kimasomaso. Ujumbe wako ni usome katika mtandao wa Facebook. Pia niko na wawili watatu hapa. Kuna moja hapa anasema kwamba wengi ni mafisi. Daniel Ayongo anasema wengi ni mafisi. Nimesoma nyingine pia hapa akasema Lofty, siku hizi hakuna kwa shida. Abdallah Mdambo, kwa sababu wengi mafisi wameharibu ndoa. Zilikuwa nzuri lakini mafisi wameharibu. Sijui ni mafisi wa nyama ama ni mafisi watu. Nyalo K anasema toa kwa shida, baki na kwa raha peke yake. Nani atatoa jamini? Na mipango hii ilianzishwa na wanadini, kwa hivyo mimi sitatoa hiyo shida. Huyu ni Mgoi Susan pia katika Facebook anasema maisha ni kuvumiliana bwana. Ramadhan K Igunza anasema wamweni, changamoto sana wanaovumilia katika ndoa wakati wa shida. Kwa kizazi cha sasa hawawezi kamwe kustahimili hali ya taabu. Ya mwisho ni yake Samuel Gadheru akiwa kule UK Uingereza, anasema kila kizazi kina shida zake, lakini mapenzini yale yale, lakini mapenzi ni yale yale. Alhamisi yangu ni njema. Asante sana. Anasema mapenzi ni yale yale, raha na shida zitakuwepo. Naam, turudi kwa wageni wetu, labda baada ya kupata jumbe hizo mbili tatu. Jennifer hapa amesema kwamba masponsors yetu wamekuja sasa, miaka 38 iliyopita walikuwepo. John, hali yako na ya Ben tumezifananisha sana.
Kabisa.
Unaweza kutoa ushauri gani? Ushauri unampa Ben ama utampa mke wake?
Mimi ushauri nitawapatia wote wawili. Na jambo la kwanza, kama vile mwenzangu alivyosema, ni kitu inaitwa communication. Watu kama hawasiliani katika ndoa, mambo mengi inaweza kwenda mlama. Lakini kama mna communicate, kama mnaongea na mnamzungumza, mnaelewana, mambo inaweza kuwa mazuri. Kwa sababu mambo ingine inaweza kutatuliwa na watu kuzungumza na kuelewana. Halafu mambo ingine ni ile forces ama ile maneno inatoka nje. Katika ndoa mambo mengi inaharibika ukianza kusikiza yale mambo inanenwa na watu wengine ambao wako nje. Kwa sababu kuna watu wengine wanaitangwa vision killers. Wanakuja kukushauri mambo ambayo itaua ndoa yako. Kwa hivyo usisikie kutoka kwa watu wale wengine. Kwa sababu watu wengi wanaenda kujifananisha na wake wale wengine ama wanaume wale wengine. Mke anaanza kusema mimi hufanyiwa hivi, mimi natendewa hivi. Anajifananisha na watu wale wengine. Wanaume pia anaanza kusema ninafanyiwa hivi, ninafanyiwa hivi.
Ukisikiza hiyo maneno ya nje, ndoa yako haitasimama. Lakini kama nyinyi wote wawili mnaweza kuzungumza na mjue ndoa ni yenu watu wawili. Wakati ule mlipendana hakukuwa na mtu wa tatu, lakini mlikuwa wawili peke yenu. Mzungumze mkiwa wawili, muelewane, muache forces za nje. Hiyo ndio itaweza kuzuia ziwe kuchanganya, kusema ukweli.
Zisije kuwachanganya. Naam. Kasisi, uliwezaje kusonga mbele? Maanake baada ya hii unaendelea kusoma, uko na shahada mbalimbali, umeng'ang'ana mpaka unaendesha gari mwenyewe, unkuja na gari lako hapa. Umewezaje kusonga mbele baada ya matatizo haya kutorokwa na mke?
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya vile nilijuana na yeye kwanza, kwa sababu kujuana na Mungu ni kitu muhimu sana. Na sasa mambo ilipogeuka na ikawa vile ilikuwa, mimi nilibadilisha nia yangu, attitude yangu, na nikajua hata kama niko na ulemavu vile nilivyo, ulemavu hauko kwa akili, ulemavu uko katika viungo.
Wale walio katika ndoa na wanapitia hizo hali watafute pia ushauri na saa.
Ushauri. Shukran sana. Na kufikia hapo tunatamatisha Kimasomaso kwa siku ya leo. Mada ilikuwa ni kwa raha na kwa shida, iamini kiapo cha ndoa. Iwapo kwenye ndoa unaambiwa uondoe zile lakini lakini, usitarajie mengi ambayo labda utayakosa pale katika ndoa alafu isambaratike. Tafuta ushauri, mambo yatakuwa shwari sana. Asante sana Dan Mgera, mshauri wetu. Jennifer Karina, asante, mshauri wa ndoa, na vile vile John Nyamo ambaye alipitia kupitia lakini anasonga mbele. Kama kawaida Kimasomaso tunamaliza na hali ya kukufanya kidogo ucheke, ijapo tumejadili mambo mazito. Na wengine wakifikiri kwamba unene ni ishara ya ufanisi. Kuna binti mmoja Tanzania alishindwa kuinua hata guu lake kwenye bodaboda. Kisa ni kilo mwilini zimemzidi. Tutamaliza na hapo, lakini uwe na muda mwema. Nimekuwa wako Lofty Matambo. Baadaye nitakuacha mikononi mwake Mary Kilobi katika KTN Leo Weekendi, taarifa kemkem pamoja na makala. Uwe na jioni njema.
Mimi nakushikia tu, lakini upande ikiwa nakuona. Pressure ya nini sasa?
Bado.